Mmesikia sauti kama nilisikia mimi?
Yaani mimi mwenyewe nimesikia makelele tu hapa.
Hii si damu hii.
Mimi ndo nimesikia sauti toka huko. Sijajua shida ni nini.
Poa jamani, tuacheni masiara, ujue hizi damu. Ni damu hizi.
Zakiem, hili swala ni kubwa. Ninachokuambia, bora tupige simu polisi.
Mdudu kama inawezekana lifanyike.
Sikia Mdudu, mimi nipo sana naye. Piga simu polisi.
Jamani, wakija mapolisi hapa na tukio la mauaji, tutajumlishia wote tumeua. Mimi sipo.
Wewe kama unaenda nenda bwana. Afu wanawake bwana.
Halo. Ndio mkuu, hapa ni Tuangoma kwa Sako. Nyumba namba 13. Sasa kuna mauaji mwisho. Sawa. Simu ishapokelewa na wametuelewa. Wanafika muda wowote kuanzia sasa. Sijui mnanielewa jamani? Kwa hiyo hapa sidhani mimi sikai hapa. Wakija wenyewe watakuta wenyewe.
Ngoja nilijua tu.
Shikamoo.
Marahaba. Sala.
Abe.
Vipi kulikoni? Kwani washazika huko?
Kwani nyinyi taarifa hamuna?
Taarifa gani?
Msiba umesafirishwa. Na hata hivyo maiti ishaondoka.
Aya.
Jamani, mpaka nimekosa kumzika ule dada. Yaani kama namuona mwenye alikuwa anapitaga humu.
Alafu na mimi alikuwa shoga yangu yule jamani.
Wewe nao ulikuwa kundi lako moja eh.
Ila nyie acheni masiala. Aka mwenzenu yule dada alizidi, tena kazidi hasa. We mwanamke gani aliziki? Yule si ana mumewe yule. Kilichomfanya hangaike kitu gani? Aka mwenzangu alizidi.
Jamani, nyinyi mtasema yote hayo yote yamepita, mtu kashaenda. Mimi mwenyewe hapa ninakaa ndani na mume wangu lakini natoka vile vile, hiyo ajali kazini.
Nilijua tu.
Yaani hao kundi lao moja. Wewe unaondoke zangu mimi.
Jieleze, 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 nawasikiliza jamaa. Jieleze, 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 nawasikiliza jamaa. Nawasikiliza, karibuni.
Asante.
Asante mganga Mwakatobe. Mimi hapa na mwenzangu huyu, si tupo kwenye mambo ya uchumba, kupendana.
We.
Sasa baba yake huyu kidogo imekuwa changamoto, kwao tumeona bora tuje wote kwa ajili ya ushahidi. Yaani anatukazia kama hataki sisi tuwe pamoja, kwao tulikuwa tunaomba hapo utufanyie jambo kidogo.
Nyie mko kwenye uchumba, mko kwenye mawasiliano, eti mawasiliano, kwenye mahusiano. Hilo ni tatizo dogo, ila pingamizi naliona. Hili pingamizi lipo kwa baba mkwe wako ambaye ni baba yake huyu. Baba yake katoa gharama nyingi sana kumsomesha, ndiyo maana ana uchungu, ndiyo maana huyu mzee ana pingamizi. Anawaza mzee wake huyu alivyoota tu chuchu saa 6 mtaani amekata kamba ashikiki. Mara arudi asubuhi, mara aende kwenye vigodoro, mara anakunywa bia, anakunywa pombe, na akilewa huyu pombe zake zinaelekea chini chini ya ardhi. Wewe umemuweza, mmependana, nyota zenu zimeendana, kaamua kutulia kwako, ila pingamizi ni baba yake.
Ndio maana sasa tumekuja hapa ili utusaidie, yani apoe, atulie, ikibidi yani awe kama ana care, yani kama mwanamke tu yani.
Baba yake ana hasira, yaani angekuwa na hela angenunua bastola ili kumlinda tu binti yake, na akikuona naye anakupiga bastola ya kichwa pa, una basti, ubongo unaruka wa, ubongo unafaidisha kunguru, mikunguru inakula tu. Akikubamba na binti yake anakupiga bastola, vikolodani vyako vinapasuka pa, vinabasti. Wewe usijali, ngoja tuongee na majini, tuongee na wakulu, tuwaite wakulungwa, wazee wangu wasuma, wakulu ai, wanakuja wakulu, wakulungwa ai.
Habari zenu?
Nzuri.
Salama eh?
Salama.
Baba handsome wewe, handsome boy eh? Unataka kuoa ndugu wangu? Haya nyonyo, upo nyonyo? Upo ndugu wangu? Unataka kuolewa eh? Umeamua kutulia. Chechei. Mimi naitwa Jini Maimuna. Mimi mwenzako na danga Sharifu yule bwanangu, Makata bwanangu, na mchuna vijiena. Wewe umeamua kutulia ndugu wangu? Tulia na ndoa yako, sawa eh? Sawa, lakini tatizo lipo kwa huyo baba yako, yupo kwa dadi yako. Umeelewa BBF wangu eh? BFF wangu. Udugu wangu, umeelewa eh? Hasa hilo tatizo dogo. Mimi Jini Maimuna nitaingia kwenye mwili wake yule eh? Na yeye atakuwa vidole juu, hatakuwa na damshi yule kwa raha zake. Usijali, upo nyonyo, upo titi. Haya, mimi nitaingia kwenye mwili wa baba yako eh? Alafu utaolewa. Atatulia yule kambwa koko. Sawa eh? Lakini la sio hivyo. Baba utapigwa shoka wewe, utapigwa ngumi. Na pale kwa taarifa yenu, yule baba yako anataka afuge mbwa. Mbwa mkali huwezi kuingia. Sawa eh? Haya, narudi ujinini. Naenda zangu kwa Aslay Miogo, naenda Coco Beach mie ujinini.
Ai,
Narudi ujinini mie nakaa baharini kwa Aslay Miogo Coco Beach.
ai. Nadhani mizimu na majini mmesikia, kila kitu kitakuwa sawa. Lakini inatakiwa mzingatie maokoto, mambo ya ankara, mambo ya sadaka kidogo, madolari.
Hiyo ni sawa, ila sasa mzee, sisi kwa leo kidogo tuko vibaya hapa. Nimekuja na kingilambago tu, kifungua mkoba yani kidogo tu. Kwa hiyo siku nyingine tukija vizuri tutakugea.
Chefu, Ubaili tu, unataka ndoa alafu hela unatoa ndogo, utaweza kulea mwanamke? Ndo nyie mnapigiwa. Jitahidi kutoa hela, ubaili tu, chogokaa mwiko.
Hiyo kwa leo tu mzee, tutarudi tena tukiwa imara.
Nendeni, nitaifanya kazi yenu.
Mzee.
Mkifanikiwa mniletee hela zingine.
Dada unaniumiza.
Unaumia?
Ndiyo naumia.
Yaani afadhali kwa kweli unaumia. Tena hata mimi nashukuru kwa hayo. Japokuwa umeumia hivi kuliko haya yaliyotokea mtaani.
Una nini tena? Mbona unanichanganya tena?
Hivi hujasikia kwamba kuna mauaji yametokea hapa mtaani?
Hivi kweli yule dada kafariki au?
Yaani bora usikie hivyo hivyo kuliko ungeenda. Nadhani ungezimia.
Kwani nimekufa kweli au ni masikio yangu tu sisikii? Au naona mauzauza? Mbona mnanitisha hivyo? Na muhusika kakamatwa?
Kakimbia.
Kakimbia
Ungekuwa ungefanyaje? Si tumefika pale hakuna mtu.
na polisi.
Wamejazana kama wote.
Yanatisha na Bwana Vido au kufananisha Bwana Vido. Bwana Vido, miwe nakupenda. Umesikia Bwana Vido? Mimi sitaki uharibikiwe Bwana Vido. Mimi nikuibie siri Bwana Vido, wewe. Mke wako Bwana Vido anachapa.